Zakir Naik, jamaa mmoja mtu wa fikra, wala hajasoma dini, kahifadhi hifadhi tu vitu fulani huko madrasa mwenyewe, aya za Qur'ani, Biblia, kahifadhi kadha, aunganisha aya hizi, asema vile, alafu aleta science. Na kuna watu mabingwa wa kuzungumza mambo ya kuku kutaga na mambo ya nyuki na vitu gani, basi waonekana wana elimu kubwa kabisa. Huu ni ugaidi katika fikra. Basi mtu akishatia Kiingereza pale, basi oh, kashazikonga nyoyo za watu, watu wafurahi, waona raha, tutaka mashekhe namna hii bwana. Kwa hiyo wanapewa nafasi kubwa wasiojua kitu na wakatwezwa wanawachuoni, lakini wanapokuwa mambo yamewakaba sasa ndio warudi kwa wanawachuoni. GADDAFI alirudi kwa wanawachuoni, watu wake walipokuwa wakiandamana kikwelikweli, maandamano yameshtadi, kila akipiga watu watoka tu. Ikawa channel ile ya Libya zote zinawekwa darasa za Sheikh Ibn Baz, Ibn Uthaymeen, Al-Fauzani. Sikilizeni, maulama wanasema haifai kufanya maandamano, khuruji haifai. GADDAFI alifanya hivyo, ikawa aua watu kwa sababu hao wanafanya khuruji. Sikizeni maulama wa kisalafi, wakati kabla ya hapo masalafi ilikuwa akiwanyonga, lakini kwa sababu kabanwa sasa, watu wamembana, hajui atatokea wapi. Kwa atumia fatwa za wanawachuoni wa kisalafi kimakosa, na vile kwa maslahi yake. Mashekhe wa Madina akiwemo Sheikh Saleh Suhaimi na wengineo wakamtandika kweli kweli. Mwambie usilete upumbavu wako hapa kutaka kutumia fatawa za wanawachuoni kimaslahi yako tu. Kweli wanawachuoni wamekataza, mbona wewe waua namna hiyo? Kwa hiyo hawataki wanawachuoni ila itakapokuwa mambo yamewabana watarudi. Huu ni katika sehemu ya ugaidi wa kifikra, takfiru almuslimina bighairi haqqin.